Bwana, usiku wa leo kwenye tuzo hapa, Mfalme Kiba ameweza kuchukua tuzo tano kama unavyoona hapa, na hapa ni wawakilishi ambao wamekuja kuchukua tuzo hizi. Kaituga hapa, Denzel na bwana, ongereni kwanza.
Bwana, shukrani sana bro.
Naona mizigo mitano.
Bwana, jambo la kubwa sana. Yes.
Okay. Denzel, unazungumziaje ushindi wa Mfalme? Tunaona leo umekuja kuwakilisha na ameweza kuchukua tuzo tano kama hizi.
Anastahili kwa kweli, anastahili kwa sababu kazi kubwa sana imefanyika mwaka jana. Mfalme amefanya kazi kubwa sana, lakini vile vile sio yeye tu, ni sio kwa nguvu yake binafsi, lakini pia ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu pia ambaye amempa pumzi, amempa nguvu ya kuweza kufanya kazi hii mpaka kufikia uwezo wa kuchukua tuzo tano, lakini vile vile kwa maombi ya mama yake mzazi, Mama K, Mama Alikiba. Tunamshukuru sana kwa kumwombea Alikiba kwa kuweza kufanya kazi, ni jambo kubwa, lakini vile vile Alikiba anapenda sana kuishukuru serikali yake pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuheshimisha wasanii. Tuzo hizi zimerudi nyumbani, zitawapa wasanii nguvu ya kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi ya pale walipokuwa wakifanya. Kwa hiyo watakuwa wanashindania tuzo, kwa watakuwa wanatoa kazi nzuri zaidi. Mengine atazungumza Kaituga hapa.
Hajakuja leo Kiba hapa, vipi, busy na kazi ama nini?
Ni busy tu na kazi, lakini alitamani sana kuwepo hapa. Na hisi sijui angeongea nini sababu maongezi ninayozungumza mimi na mwenyewe na kwa tofauti eh? Yes, kwa angekuwepo hisi angezungumza vitu vingi sana kuhusu hizi tuzo tano zilizopokelewa.
Mlitegemea pengine Kiba kuchukua tuzo tano usiku wa leo?
Tulitegemea mziki mzuri unaongea brother. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuga, wewe ni msanii ambaye upo Kings na naamini pia una ndoto kubwa sana. Unavyoona Kiba amechukua tuzo tano, kwako inakupa picha gani na pengine moyo umepata nguvu kiasi gani?
Aisee, kwanza nilikuwa naongea na manager wangu hapo Lema, natunga pesa na ndugu yangu hapa Denzel. Nikanamwambia kwa hizi tuzo ni za kwetu kabisa. Yaani kama leo tumeondoka na tano kwa mtu mmoja, inawezekana tukapambana tukaondoka na tuzo nzima za Bongo Flava. Sijui umenielewa vizuri. Hapa kikubwa ambacho kama kauli ambayo ilikuwa inasikika sana kuupiga mwingi, acha mimi nikaupiga mwingi afu nitakwambia mwakani itakuwaje. Yes.
Alikiba leo ni msanii ambaye amechukua tuzo nyingi sana, sio ndogo. Kwako hii Denzel unaizungumziaje kama trainer wake?
Mimi kama trainer wake, kwanza mimi mwenyewe pia inanipa sifa, inanipa na nguvu kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba kama trainer Alikiba, mimi jukumu langu kubwa kumtengenezea muonekano mzuri, ili mradi pengine mwakani kwenye kazi zingine awe na muonekano mzuri na kufanya kazi kubwa kwa bidii. Lakini vile vile naomba nimpe hongera sana meneja yake Aidan Chale kwa kupambana naye, kwa kuwa mvumilivu, kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana. Kwa hakika mwaka watafanya kazi nzuri zaidi na kupambana kuweza kufikia tuzo za mwakani. Yes.
Mimi niwaache, najua leo party ni kubwa sana.
Bila kusahau hizi tunzo hizi. Tarehe mwezi wa 5 tarehe 28 Kiba na usafi Tabata.
Okay.
Kwa hiyo tutasherehekea hizi tunzo, watu wa Tabata na watu wa Dar es Salaam wote tukutane pale.
Tarehe 5 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8
Kumbe kuna sherehe hizi tuzo.
mwezi wa 5 tarehe 28. Umeelewa? Hizi tunzo Ali anafanya ile tamasha yake la usafi. Kwa hiyo kama meneja wake wa ndani siku hiyo hizi party hizi tunzo tukutane pale. Inshallah. Yeah.
Pamoja sana wazee.
Shukrani sana.